Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mara nyingine kabisa nakuja na title nasema, wanadamu wote tunamhitaji msaidizi. Msaidizi si mwanamke, msaidizi si mwanaume, msaidizi si mwanadamu. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi. Sasa ili tuweze kujua hivi vitu vimetokea wapi, twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema huyo mtu awe peke yake, akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi si mke, msaidizi si mme, msaidizi si watoto, msaidizi sio ndugu. Yuko msaidizi tunayemhitaji, kwa sababu hapa haya maneno anaambiwa Adamu. Adamu anaambiwa kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Na wakati huo Mungu anaongea haya maneno, unajua kwamba ni kipindi ambacho Hawa hakuwepo, Hawa bado hajaumbwa. Sasa Mungu labda akajaribu kumfanya msaidizi kutokea ubavuni kwa Adamu, akatengeneza ubavu wa Adamu wa kushoto, akatoa ubavu wa kushoto akaufanya uwe mwanamke. Lakini hata Mungu alipofanya ule ubavu kuwa mwanamke, bado aliona yule Hawa, ule ubavu bado haujawa msaidizi kwa Adamu, bado haujawa msaada. Bado Mungu akaona huyu mwanamke hawezi kumsaidia Adamu. Ni kweli huyu mwanamke kabla sijamtenga peke yake, kwa sababu mwanamke alitokea katika mwanaume, bado ina maana hata alipokuwa ndani ya mwanaume alikuwa hana uwezo wa kumsaidia mwanaume, na hata alipotolewa kwenye ubavu wa mwanaume kumtenga pembeni, bado alikuwa hana uwezo wa kumsaidia. Unakuja kuona pamoja na kwamba Adamu tayari akawa ameshapata mke, bado Mungu alitoa ahadi nyingine kwamba hata kama una mke bado nitakufanyia msaidizi mwingine. Hiyo tutaiona katika kitabu cha Yohana. Tuangalie, mke si msaidizi. Mungu alipoona ameumba mwanamke kwa lengo la mwanamke awe msaidizi, alipoona lile lengo Hawa hajaweza kuwa msaidizi, lile lengo la Mungu kumuumba Hawa kuwa msaidizi halijatimia, Mungu akaona bado atoe ahadi nyingine, atafute msaidizi mwingine. Mtu wa Mungu, hata kama umeoa bado unahitaji msaidizi. Hata kama umeolewa bado unahitaji msaidizi, kwa sababu mume hawezi kukusaidia, mke hawezi kukusaidia, watoto hawezi kukusaidia. Yako mambo yako juu ya mke wako, yako mambo yako juu ya mme wako, yako mambo yako juu ya watoto wako. Hayo yanamhitaji msaidizi, ambayo leo hii nasema wanadamu wote tunamhitaji msaidizi. Katika kitabu cha Yohana 14 tuangalie msaidizi wa kweli. Msaidizi wa kweli si mwanaume, msaidizi wa kweli sio mwanamke, msaidizi wa kweli sio watoto, msaidizi wa kweli sio ndugu, msaidizi wa kweli ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ndiye nguvu iwezayo. Mwimbaji mmoja anaimba anasema, Roho ni nguvu iwezayo. Roho ni nguvu iwezayo kutupitisha pasipopitika, kututatulia yasiyotatulika, kutujulisha yasiyojulikana, kutuonyesha yasiyoonekana, kutukwepesha yasiyokwepeka. Tunamhitaji msaidizi wa namna hiyo. Mwanamke sio msaidizi. Mwanamke hawezi kukusaidia na magonjwa. Mwanamke hawezi kukusaidia ipasavyo. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14, Yohana 14 na ule mstari wa 16, tuiangalie ahadi. Anasema kwamba Yohana 14:16 anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Sikia hii ahadi Kristo anawaahidi akina Petro. Akina Petro wameoa, wana watoto, wana wasaidizi tayari, lakini bado Yesu anawapa ahadi nyingine kwamba nami nitamwomba Baba awaletee msaidizi mwingine, kwa maana yule Hawa hajaweza kuwa msaidizi, kwa maana yule Eva hajaweza kuwa msaidizi, huyo mke wako hajaweza kuwa msaidizi, huyo mme wako hajaweza kuwa msaidizi, hao watoto wako hawajaweza kuwa wasaidizi.
Hiyo kazi yako haijaweza kuwa msaidizi, hizo pesa zako hazijaweza kuwa msaidizi, hiyo nyumba yako haijaweza kuwa msaidizi, hivyo vyote mali ulizonazo hazijaweza kuwa msaidizi. Unamhitaji msaidizi wa kweli ambaye imeandikwa kwamba nami nitamwomba Baba ili awaletee msaidizi wa kweli, msaidizi mwingine. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi mwingine. Hata kama tuna kazi nzuri tunamhitaji msaidizi mwingine. Hata kama tuna wake wazuri tunamhitaji msaidizi mwingine. Hata kama tuna waume wazuri tunamhitaji msaidizi mwingine. Huyo mume hatoshi, hiyo nyumba haitoshi, hiyo kazi haitoshi, hao watoto hawatoshi, bado tunamhitaji msaidizi wa kweli. Hawa kina Petro wanaongea, wanaambiwa maneno haya kwamba nitawaletea msaidizi mwingine. Hawa kina Petro si kwamba walikuwa hawajaoa. Hawa kina Petro si kwamba walikuwa hawana watoto. Hawa kina Yakobo, akina Mathayo ni watu walikuwa na familia zao, ni watu walikuwa na wake zao, lakini wanapewa ahadi kwamba nitawaletea msaidizi. Huyo msaidizi ndiye aliyetajwa tangu kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 2 ule mstari wa ngapi wa 18 tumesoma kwamba si vema huyo mtu akae peke yake. Hata kama una mke bado uko peke yako, hata kama una mume bado uko peke yako, hata kama una kazi bado uko peke yako, hata kama una nyumba bado uko peke yako. Si vema wewe mtu uwe peke yako. Mungu anataka akufanyie msaidizi. Mungu anataka atufanyie msaidizi ambaye atatuvusha kwenye magonjwa, msaidizi ambaye atatupa raha, msaidizi ambaye yeye atatuonyesha yajayo, atatukinga na yajayo, atatupa raha ambayo Biblia inasema kwamba tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kupata kipawa cha Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anabadili kabisa maisha. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anabadili maisha. Roho Mtakatifu si kunena kwa lugha tu peke yake. Kunena kwa lugha ndo hatua za mwanzo kabisa za mtu kupokea Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu kamili ndani ya mtu. Maana yake mtu akishapokea Roho Mtakatifu amepokea akili iliyo juu ya akili zote, amepokea maamuzi sahihi yaliyo juu ya maamuzi yote, amepokea ufahamu wa juu ambao kunena kwake kunabadilika, matendo yake yanabadilika, maisha yake yanabadilika. Kama alikuwa ni mtu mlopokaji, akimpokea Roho Mtakatifu kulopoka kwake kunaondoka, anakuwa ni mtu wa hekima. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi atusaidie jinsi ya kunena, atusaidie jinsi ya kutenda, atusaidie jinsi ya kuishi. Msaidizi atusaidie jinsi ya kuingia na kutoka mbele ya watu na mbele za Mungu. Nimalizie katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Matendo sura ya Mitume, Matendo ya Mitume, nianzie mstari sura ya kwanza hapa. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi, hata kama tumeoa, hata kama tumeolewa. Tulijua mke ndo msaidizi, lakini mke hajatosha. Tulijua mume ndo msaidizi, lakini mume hajatosha, kwa sababu mke na mume hakuna tofauti yoyote. Wanadamu wote ni mmoja. Wanadamu wote ni wanaume. Wanaume na wanawake wote ni wanaume. Hakuna tofauti yoyote. Hakuna tofauti yoyote ya wanaume na wanawake. Wanadamu wote ni wanaume. Ndio maana mbinguni wote sura moja, wote ni wanaume. Hakuna kuoa wala kuolewa, wote ni wanaume. Mbinguni wote, maana yake hata tukiwa hapa duniani wote tukibadilika, wote ni wanaume. Katika Biblia anasema kwamba kwa sasa hatumtambui tena mtu kwa jinsi ya mwili. Hatumtambui mtu tena kwa jinsi ya mwili. Wanadamu wote ni wanaume. Maana yake wote ni wasaidizi wa Kristo. Wote ni wasaidizi, wote sisi ni wake wa Kristo. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, sisi sote ni kanisa. Wote sisi ni bibi harusi. Wote sisi ni bibi harusi. Wote tunamhitaji msaidizi atusaidie jinsi ya kumpendeza Bwana wetu Kristo. Wote tunamuita Yesu ni Bwana, na sisi tunajiita sisi ni mabibi harusi. Wote wanaume na wanawake, wote ni wanaume sisi. Wote sisi ni wanaume, hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Sisi sote ni bibi harusi. Wote tunamhitaji msaidizi. Wote tunamhitaji msaidizi atakayetusaidia jinsi ya kumpendeza Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika kitabu cha ngapi hapa? Katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3 anasema, Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hapa anasema kwa habari ya ahadi ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hiyo ni mstari wa ngapi hapa? Mstari wa 5. Hiyo Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5 nasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatiza katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mtampata msaidizi. Msaidizi. Kumbuka hawa watu ni watu ambao Yesu aliwaahidi kwamba atawapa msaidizi. Ni watu ambao walikuwa na familia zao, walioa, wana watoto, wana kazi. Ni watu ambao walikuwa watoza ushuru, TRA, wana pesa zao, wana majumba yao, wana maeneo yao, wana mashamba yao, wana utajiri. Lakini bado Kristo alijua hawa ni wadhaifu, wanamhitaji msaidizi. Ni kweli wamesoma, ni kweli wana vyeti, ni kweli wana nafasi nzuri serikalini, ni kweli TRA hawa wana mshahara mzuri, lakini bado wanamhitaji msaidizi. Msaidizi atakayewakinga na magonjwa, msaidizi ambaye atawakinga na madhara, msaidizi ambaye atawapa raha hata pasipokuwa na chochote cha ulimwengu, msaidizi ambaye hata wakilala watalindwa na huyo msaidizi, msaidizi ambaye atawahakikishia safari, wakati wa kusafiri atawalinda, wakati wa kuwindwa na chochote pasipo kujua atawalinda. Huyo ndo msaidizi tunamhitaji kuliko chochote. Sikia nikiwa namaliza mstari ngapi hapa, Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa kwanza nasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote wamekusanyika pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sikia, hawa watu hawajasoma, walishangaa ghafla upepo, nguvu, tetemeko limewashika. Wameingiwa na uwezo ambao hawakuupata walipooa, wameingiwa na uwezo ambao hawakuupata walipoolewa, wameingiwa na uwezo ambao hawakuupata walipojenga nyumba, wameingiwa na uwezo wa kutenda na kunena ambao haukupatikana kwa mke, haukupatikana kwa mume, haukupatikana kwenye UTRA, haukupatikana kwenye suti nzuri. Wanashangaa wamepata msaidizi ambaye amebadili upepo wa maisha yao. Sikia mstari ngapi hapa? Matendo ya Mitume sura ya 4 hapa mstari wa 13. Sikia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Sikia hicho kitu. Anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakajua ni watu ambao hawajasoma, walikuwa tu ni wavuvi, ni watu ambao hawana maarifa yoyote. Lakini walipoiona hekima yao walishangaa, wakajua kwamba hao watu walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa na msaidizi, walikuwa na mtu ambaye aliwaahidi kwamba atawaletea msaidizi. Maanake ni kwamba hao watu walikuwa hawawezi chochote, pamoja na kwamba walikuwa na wake zao, walikuwa na waume zao, hawawezi chochote. Lakini baada ya yule msaidizi kuingia, aliwafanya wakawa na akili juu ya maprofesa, akili zao zikawa na uwezo wa kutenda zaidi ya maprofesa, akili zao zikawa na uwezo wa kutenda zaidi ya matajiri, zaidi ya wasomi, zaidi ya wenye vyeo. Ndipo watu wakashangaa kwa kuwa hao watu tayari wamepokea msaidizi. Mtu wa Mungu, tunamhitaji sana msaidizi kuliko tunavyohitaji chochote cha dunia. Tunamhitaji sana msaidizi. Tunahitaji tu maisha yetu yote tuwe mbele za Mungu, iwe usiku na mchana, tuwe mbele za Mungu tu, tuwe mbele tu za Mungu, tumtafute msaidizi. Mambo mengi tunajaribu kuyafanya tunashindwa, pamoja na kwamba tuna kila kitu cha maisha haya.
Pesa tunazo, magari tunayo, nyumba tunazo, lakini bado kuna mambo tunashindwa. Ni kwa sababu bado hatuna msaidizi. Tunamhitaji msaidizi atakayetutoa kwenye mawazo machafu. Tunamhitaji msaidizi atakayetutoa kwenye kulopoka lopoka ovyo. Tunamhitaji msaidizi atakayetutoa kwenye maisha ya dhambi. Tunamhitaji msaidizi atakayetutoa kwenye tamaa. Tunamhitaji msaidizi atakayetutoa kwenye magonjwa. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi atakayetukinga na wachawi wanapokuja kutukaba. Wanadamu wote tunamhitaji msaidizi awe kinga maisha yetu. Mtu wa Mungu, niishie hapa, nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu itufunike sote. Amen.